Mbunge wa Babati mjini Pauline Gekul ameitwa mahakamani kujibu tuhuma za kumshambulia na kumdhuru Hashim Ali Novemba 11 mwaka huu, kinyume na kifungu cha 241 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 ya mwaka 2022. Wito huo umetolewa Disemba 11, 2023 na mahakama ya wilaya ya Babati mkoa wa Manyara baada ya wakili Peter Madeleka kumfungulia kesi ya jinai Novemba 11 mwaka huu. Kulingana na barua ya wito huo iliyogongwa muhuri wa mahakama hiyo, Gekul anapaswa kuripoti mahakamani hapo Disemba 27 mwaka huu kwa ajili ya kusikiliza kesi hiyo. Ikitajwa katika wito huo, mlalamikaji ni Hashim Ali dhidi ya Pauline Gekul. Akizungumzia wito huo, wakili wa mlalamikaji Madeleka amesema umekuja baada ya kufungua kesi ya jinai ya shambulio la kudhuru mwili. Kwa wito huo, kesi itaanza kusikilizwa Disemba 27. Alipotafutwa kuthibitisha iwapo amepokea wito huo, Gekul amesema hakuna wala hajaupokea. Anasema sijaona, sijapokea wala sifahamu chochote kuhusu hilo, amesema Gekul ambaye Novemba 25 mwaka huu Rais Samia Suluhu Hassan alitengua uteuzi wake wa naibu waziri wa Katiba na Sheria. Gekul anapokea wito huo kipindi ambacho jeshi la polisi mkoa wa Manyara limewasilisha jalada la tuhuma zake katika ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP kwa hatua zaidi. Mzizi wa yote hayo ni tuhuma zilizoibuliwa na Hashim Ali na zikasambaa katika mitandao ya kijamii, huku akiomba msaada kwa watetezi wa haki za kibinadamu ili apate haki yake baada ya kufanyiwa ukatili na mbunge huyo. Na katika kipande hicho cha video, Ali alieleza ukatili aliofanyiwa unatokana na kile kilichodaiwa kuwa ameshiriki kuweka dawa za kishirikina katika eneo la kazi na sumu kwenye chakula. Kijana huyo alieleza. Baada ya kukana hayo, mbunge huyo alimtaka avue nguo na kuingizwa chupa kwenye makalio. Mbali na hilo, kijana huyo alieleza pia alitishiwa bastola na kupelekwa polisi. Tayari Chama cha Mapinduzi CCM kimetaka uchunguzi wa kina ufanyike juu ya tuhuma za mbunge wake huyo, na akithibitika basi kuhusika atachukuliwa hatua za kisheria zaidi.